Bandari ya Kigoma ni bandari kubwa katika mkoa wa Kigoma. Kimkakati tunataka kuwa katika kila mkoa, katika mikoa hii mitatu tuwe na bandari kubwa moja. Kwa hiyo tuna bandari kubwa ya Kigoma ambayo historia yake tutaendelea kuielezea kadri tutakavyozungumza. Ni historia ya zamani kabisa, ina zaidi ya miaka 100 iko hapa. Kwa Kigoma, hasa hii bandari yetu ya Kigoma imekuwa ikihudumia shehena kwa kiasi kikubwa sana, kwa ambazo asilimia zaidi ya 60 ya shehena ambayo inahudumiwa hapa inakwenda katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nyingine Burundi na nyingine Zambia. Lakini kwa kutokea Kigoma hatupati shehena sana inayoelekea Zambia. Na kwa sababu hiyo utaona kwamba ina umuhimu wa kipekee kwa sababu shehena inapotoka katika bandari ya Dar es Salaam inahitaji ivutwe kupitia bandari ya Kigoma ili iweze kuongeza mzunguko wa behewa na mizigo kwa kukaa muda mfupi katika bandari, na hivyo kwa pamoja kama bandari inapata tija katika bandari ya Dar es Salaam na Kigoma, lakini kama nchi tunakusanya mapato ya kutosha na kuweza kuinua na kuchangia pato la taifa kwa ujumla wake. Sasa kwenye swala la mapato pia tuna furaha kusema kwamba tumekuwa na ongezeko la mapato kwa muda wote tangu tumeanza. Mwaka 13-14 tulikusanya kiasi cha bilioni 2.7, na mwaka 14-15 kidogo tulishuka tukaenda katika bilioni 2.1. 14-15 tulihudumia bilioni 2 15-16 tulihudumia bilioni 2.7. 16-17 tulishuti tukaenda kwenye bilioni 4.14, na 17-18 tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 6.75. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika mwaka 17-18 tunataka kwenda zaidi ya mwaka kwenye 18-19 tunataka kwenda zaidi ya 17-18 kwa angalau asilimia 10. Kwa hiyo utaona kwamba swala la ongezeko la meli, swala la shehena tuliyohudumia lina sadifu na ukusanyaji pia wa mapato. Tunatarajia kwamba katika miaka minne ijayo kuenda zaidi ya mara 4 tuliko hapo, kwa sababu kwenye shehena tunatarajia wenzetu wa Kongo wataendelea kupitisha shehena hususan madini mbalimbali. Hivi karibuni tumepata matumaini ya kuhudumia shehena ya madini ya lithium kutoka mashariki ya Kongo. Lithium ni madini ambayo yanatumika kutengeneza batteries za simu, za magari na kadhalika, ambapo kwa sasa hivi soko lake duniani ni kubwa. Kwa hiyo ziko kampuni ambazo zimeshafikia hatua nzuri na wao wana malengo ya kuhudumia kupitisha karibu tani milioni 2 kwa mwaka. Lakini kwa sababu tutaanza na hatuwezi kufika huko mara moja, tunalenga angalau kwa mwaka miaka miwili ya mwanzo tuhudumie tani 500,000. Sasa utaona kama kwenye tani 200,000 tumeweza kukusanya bilioni 6. Kwa hiyo tutakapoongezea tukafika labda tani 500,000 katika miaka 800,000 katika miaka mitatu minne ijayo, tutaweza kwenda kwenye mapato mara 4 yake vile vile. Na hii itakuwa si tu kwa bandari ya Kigoma, itaendelea kwa sababu huu mzigo utakapotoka katika bandari ya Kigoma utapitishwa asilimia kubwa kwa kutumia reli yetu ya kati. Kwa hiyo serikali kupitia kampuni ya reli itapata mapato vile vile, lakini utaenda kusafirishwa katika bandari ya Dar es Salaam pia kule tutakusanya. Kwa hiyo utaona kwamba umuhimu wa bandari zetu hizi za maziwa hususan bandari ya Kigoma katika ziwa Tanganyika, sio katika eneo la Kigoma au eneo la mwambao wa ziwa peke yake, ni kwa ujumla katika muktadha au mustakabali wa nchi nzima, kwa sababu kupitia bandari TRC itakuwa inaleta mzigo na kuondoa. Ukiacha pia TRC, hata wenye magari binafsi pia watapata ajira na kuweza kufanya biashara kwa kupitia bandari hii. Lakini mzigo ama utakuwa umetokea bandari ya Dar es Salaam kuja Kigoma au utakuwa unatoka Kigoma kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna kuwa na manufaa katika pande zote mbili. Na kwa sababu hiyo ndio maana tuna matarajio makubwa kwamba Kupitia sekta ya bandari nchi yetu hii itaendelea kunufaika na uchumi wetu utaendelea kuimarika. Sisi kama bandari ya Kigoma, lakini kwa maana ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, tutaendelea kufanya kazi ili kuweza kuchangia pato kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna mradi wa ujenzi wa bandari ya Karema. Tunatarajia kujenga bandari kubwa kabisa ya kisasa ambayo itakuwa na uwezo wa kuhudumia shehena mchanganyiko, makasha kwa maana ya kontena na kila aina ya mzigo. Na mwanzoni kule nilikuwa nimezungumza kuhusu tunatarajia kuhudumia shehena kubwa ya lithium, lakini na madini mengine ambayo yanapatikana upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa baadhi ya migodi ambayo iko Kongo iko karibu zaidi na bandari inaitwa Moba kwa upande wa Kongo. Na ile bandari ya Moba kwa upande wa Kongo iko uso kwa uso na eneo hilo ambalo tunajenga bandari hiyo ya kimkakati ya Karema. Ni rahisi zaidi kutoka Moba kwenda Karema kuliko kutoka Moba kuja Kigoma. Sasa serikali yenyewe imeangalia umuhimu wa kuweka uwekezaji katika eneo hilo, na uwekezaji huo ni shirikishi, kwa maana sio mamlaka ya bandari peke yake inafanya mradi, lakini barabara pia zitafika na reli itafika. Utafahamu kwamba reli yetu ya kati ikifika Tabora, kuna ambayo inakuja Kigoma, Mwanza na Mpanda. Na kutoka Mpanda itakuwa ni rahisi kwa serikali kuweza kuunganisha hiyo reli kufika bandari ya Karema na kuweza kuhudumia shehena zinazopatikana katika mikoa ya jirani, lakini pia mikoa katikati ya nchi na nchi jirani, kuunganisha na bandari ya Dar es Salaam. Kama nilivyosema awali kwamba mpango wa mamlaka katika Ziwa Tanganyika, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, ni kufanya kila mkoa kuwa na bandari moja kubwa ambayo itakuwa ni kwa mkakati wa kwanza kuinua uchumi wa mkoa huo, lakini pia kuweza kukamata mizigo ya nchi jirani ambayo iko karibu na mikoa hiyo. Kwa hiyo hapa Kigoma tushaelezea bandari ya Kigoma hii inaeleweka na historia yake, lakini kwa upande wa mkoa wa Katavi ndiyo hii bandari ya Karema ambayo tunakuja, na kwa sasa hivi uwekezaji wa mradi utagharimu takriban bilioni 22 kwa awamu ya kwanza utatekelezwa.